Damu ya Yesu. Tunajifunza kuhusu damu ya Yesu ambayo tunaendelea na hilo somo katika wiki mbili zilizopita, kwa sababu wiki iliyopita tulikuwa na semina, hatukujifunza hiyo. Tulijifunza habari za damu ya Yesu kwa Agano la Kale, jinsi ambavyo ilivyokuwa inafanya kazi ama inavyofanya kazi, jinsi ilivyofanya kazi na inavyofanya kazi. Na tuliona makuhani walivyokuwa wanaifanya kazi wakitumia damu ya Yesu kwa ajili ya kufunika dhambi. Na tukaona jinsi gani ambavyo katika Agano Jipya ilifanyika Yesu alipomwaga damu yake na dhambi zikaondolewa. Tulichojifunza tuliangalia, nitasema kwa haraka upande huu na upande huu katika Agano la Kale na Agano Jipya, ambapo tuliona katika Agano la Kale kwamba kuhani alikuwa anaenda mbele za Mungu kabla ya chochote, anaenda mbele za Mungu yeye kwa ajili ya utakaso wake, na utakaso wake ulikuwa unafanyika kwa sadaka ya ng'ombe na kondoo, kwamba kondoo anachomwa, yani inakuwa ni sadaka ya kuteketezwa mpaka inakuwa majivu, na ng'ombe ilikuwa ndio inachinjwa, damu yake ndio ilikuwa inachukuliwa inapakwa kwenye kiti cha rehema kwa upande wa mashariki na kiti cha rehema kwa mbele, na kwenye kifuniko cha kiti kile cha rehema, kwenye mfuniko wake ndio kulikuwa na mfuniko, na huo mfuniko damu hiyo ilikuwa inapakwa pale juu, kwa maana kwamba ndio ilikuwa inafunika zile dhambi, ili Mungu akiangalia anaona zile damu. Kwa hiyo kuhani kwanza alikuwa ndio yeye kabla hajaingia kufanya chochote kwa ajili ya kupeleka kuomba msamaha kwa ajili ya taifa, yeye mwenyewe kwanza alikuwa lazima ajitakase, na kujitakasa kwake kulimgharimu ng'ombe ndio ajitakase kwa namna hiyo. Kwa kifupi, alafu yule kondoo wa kuteketezwa ndio dalili ya kwamba na yeye sasa amekuwa si kitu sasa mbele zake, ili Mungu aweze kusimama. Kwa hiyo akibaki pale anabaki kama chombo tu cha kutumiwa na Mungu. Ndio maana ile kondoo kwamba anakuwa utu wake unakuwa umeteketezwa. Sasa tukaona pia akimaliza ile alikuwa anakuja kuchukua sasa damu ambayo sadaka ambayo ni ya kwa ajili ya taifa la Israeli, sadaka ya dhambi. Sadaka ya dhambi tukasema ilikuwa inahusu mbuzi, tena ilikuwa ni mbuzi wawili na kondoo. Na tukaona kondoo ilikuwa ni kwa mfumo ule ule wa kuteketezwa, kwa maana wanateketezwa, yani wanaondolewa, yani tena sio wale walikuwa wanaonekana wanakuwa majivu. Lakini zile mbuzi mbili ndio tuliona kwamba zinapigiwa kura. Akifika pale langoni anapiga kura, kuhani anapiga kura kwamba mbuzi yupi atakuwa wa Mungu na mbuzi yupi atakuwa wa upatanishi. Kwa hiyo yule anayepata kura kuwa mbuzi wa Mungu ndio anachukuliwa, anachinjwa. Akisha chinjwa ndio damu tena inapakwa vile vile upande wa mashariki kwenye kiti cha rehema, na inapakwa tena pia upande wa mbele kwenye kiti cha rehema, sawa sawa kama jinsi ambavyo ilivyofanyika wakati wa utakaso wa Haruni. Kwa hiyo mbuzi yule anakuwa biashara yake imeisha, na damu nyingine inabakia, damu ya ng'ombe na damu ya mbuzi ile inabakia kwa ajili ya utakaso wa madhabahu pia. Kwa hiyo inakuwa inakwenda kutumika kwa ajili ya kutakasa madhabahu. Lakini tunaona mbuzi yule wa pili ambaye kura yake imemwangukia, sio kuanguka kwa Mungu, ndiyo anakuwa anachukuliwa sasa. Kuhani anachukua mikono yake anaweka juu ya yule mbuzi, ndipo anapoenda kuombea msamaha pale na kutamka dhambi za wanadamu za hao taifa hilo zote zinawekwa juu ya kichwa cha yule mbuzi. Alafu wakishamaliza maombi yale na kadhalika, hawamfanyi chochote, wanamchukua wanamtoa nje, wanampeleka jangwani. Kule jangwani Biblia inasema kwamba wanampeleka kwa Azazeli. Azazeli ni nani? Azazeli ni shetani. Kwamba ni kwamba wanampelekea yeye kama vile chukua mizigo yako, kama vile unakemea pepo, rudi kuzimu, rudi kuzimu. Basi wanampelekea mizigo yake iliyokuwa kwa watu, dhambi, haya mizigo yako ndio hiyo. Yule mbuzi anaachwa huko jangwani. Kwa hiyo huku wanabaki wametakasika, wanabaki wakiwa wasafi. Hiyo ndio ilikuwa system walikuwa wanafanya nayo kule wakati wa Agano la Kale. Kwa hiyo tukaona System hiyo katika Agano Jipya Yesu Kristo alifanya, tukasema alichukua dhambi zetu zote akaweka juu ya kichwa chake. Ndio maana aliwekewa ile taji ya miiba kichwani. Na tukaiona damu yake ambayo ilimwagika ikatusafisha, tukaiona na maji yaliyotoka ikiwa ni ishara ya uzao kwamba tukazaliwa upya pale msalabani. Na tukasema ya kwamba kanisa limezaliwa pale msalabani, sio kwenye kifo, kwamba kanisa lilizaliwa kwanza ndipo kifo kikafuata. Kanisa alikuzaliwa wakati Yesu aliposhuka kuzimu. Kanisa lilizaliwa wakati Yesu akiwa pale msalabani, hata akasema imekwisha.
Imekwisha maana yake sasa tuko huru. Na kwa sababu tuko huru ndipo akapata mamlaka ya kushuka kuzimu kwenda kuwatoa wale waliokuwa wameshikiliwa kule. Kwa sababu Yesu angeshuka kuzimu na hali aliyokuwa nayo ya mwili wa dhambi, asingerudi, angebakia huko huko, kwa sababu alikuwa ni halali wa shetani, kwa sababu alikuwa amebeba dhambi za dunia, yani za wanadamu. Kwa hiyo alikuwa ni halali ya shetani kumchukua na kumfanya anavyotaka. Kwa hiyo lakini yeye ndio maana tukasema pia akateswa nje ya lango. Aliteswa nje ya lango, ikiwa sasa ile kupelekwa na kuwekwa huko nje ya lango ndio sawasawa na yule mbuzi aliyopelekwa kwa Azazeli, kwamba amewekwa huko kama laana, hafai, si kitu. Lakini alifanyika laana ili sisi tuweze kurithi zile baraka za Ibrahim baba yetu. Inasema kitabu kile cha Wagalatia. Bwana. Kwa hiyo tukaona kitu ambacho Yesu alifanya. Kwa kifupi, sitaki tusiende ndani sana, sababu bado tutaendelea tukijifunza mambo mengi tu kuhusiana na kile ambacho Yesu alifanya. Kwa hiyo Yesu Kristo tukaona kwamba yeye kama mmoja alikaa katika nafasi zote tatu. Alikaa katika nafasi ya mbuzi yule ambaye alipigiwa kura ili damu iweze kutolewa, kwa hiyo ikatoka damu bavuni mwake. Aliwekwa pia alisimama katika kundi la mbuzi yule ambaye alikabidhiwa kwa Azazeli, ndio maana aliteswa nje ya lango, na ule mwili wa dhambi aliuvaa ili sasa ndio uachiliwe kwake shetani. Ndiposa sasa akaweza kushuka, na alipofufuka alitoka akiwa na utukufu mwingine. Na nafasi ya tatu pia ni ile ya kondoo ambaye alikuwa ni dhabihu ya kuteketezwa. Kwa maana yake alifanyika si kitu, kwamba yeye alitolewa kutoka kwenye kuwa kitu akawa si kitu, yani aliteketezwa. Ndio nasema kwamba aliweza kusema lakini alinyamaza kimya. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba alipokuwa kwenye kuteketezwa aliteketezwa na akanyamaza kimya. Ndio maana akafananishwa na kondoo, na ndio maana kanisa la Kristo linafananishwa na kondoo. Tofauti ya kondoo na mbuzi ni kwamba kondoo utamuona amebeba tabia za Kristo Yesu. Atabeba tabia za Kristo Yesu kwa sababu hizo nafasi tatu ambazo Kristo Yesu alizisimama yeye, ambazo ni nafasi tatu za mbuzi wawili na kondoo yule mmoja, lakini Kristo alizifanya yeye mwenyewe. Hizo process zote zinakuwa zimefanyika ndani ya yule mtu, na zikifanyika ndani ya yule mtu, yule mtu atabakia kuwa anageuka na kuwa kiumbe kipya. Akiwa kiumbe kipya atabeba nia ya Kristo. Hatuwezi kubeba nia ya Kristo kabla hatujafanywa upya, na hakuna kinachotufanya upya isipokuwa damu yake iliyomwagika pale Calvary. Kwa hiyo tunafanywa upya kwa sababu kuna kitu ambacho kilifanyika ambacho yeye Kristo alikisimamia na akafanyika kuwa upatanisho. Kwa hiyo kama Azazeli alikubali kubeba, kama mbuzi wa Azazeli alikubali kubeba dhambi zetu akafanyika kuwa upatanisho, kutupatanisha sisi na Mungu. Na pia kama mbuzi yule wa kuchinjwa damu alifanyika kuwa damu takatifu iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo mbuzi wa Azazeli alikuwa ni wa upatanishi na mbuzi wa Mungu alikuwa ni ondoleo la damu la dhambi. Na Yesu Kristo damu ilipotoka iliondoa dhambi, ilifuta makosa. Ndio maana hakuna kitu chochote kinaweza kusimama kwenye nafasi ya damu ya Yesu. Hakuna kabisa. Na leo ndio tutakwenda kujifunza katika mipaka ya damu ya Yesu, kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika ama vinaweza kufanyika, kama nilivyosema kwamba kuna malaika theluthi ambazo walichukuliwa ama walienda na shetani, ndio hao mapepo ambao wanaotumika leo. Lakini kuna kitu ambacho hakiwezi kuchukua nafasi ya damu. Damu ya Yesu imevuka mipaka yote. Imevuka mipaka yote kiasi ambacho imeondoa mauti ndani ya mtu ikaweka uzima. Na hakuna kitu chengine zaidi ya hapo, kwamba sio kwamba damu ya Yesu imefanya kazi ya kuondoa umasikini ikanipa mimi utajiri tu. Hapana. Imeondoa mauti ikanipa mimi uzima. Na kama damu imeondoa mauti ikanipa mimi uzima, ina maana imevuka mipaka, kwamba imenipa mimi uzima, kwa maana hata nikiondoka hapa duniani bado nitaendelea kuishi. Meaning damu ya Yesu iliyomwagika pale Calvary iliondoa ama imefuta makosa yangu, na ninapoishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, damu hiyo ndio yenye uwezo wa kunipenyeza katika mipaka ile ambayo imewekwa kati ya mwanadamu na kuufikia kwenye ufalme wa Mungu, kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo damu ya Yesu imevuka hiyo mipaka.
Na imevuka hiyo mipaka kwa sababu Yesu Kristo alipomwaga damu yake pale Calvary, siku alipoondoka alibeba ile damu akaenda naye, na ile damu iko kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba, imekaa pale inanena mema kwa ajili yetu. Yaani ile damu maana yake kwamba iko hai, na uhai wake itaendelea kuzungumza, itaendelea kusema, itaendelea kutupatia sisi haki, itaendelea mpaka siku ile ya mwisho, kwa sababu ndiyo kazi ambayo ilionayo. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba damu haikumwagika tu ili kwa sababu mimi nipate hii ambayo tumetoka kusema, nipate chakula. Hapana, kuna zaidi ya kile ambacho damu imefanya, na damu imevuka mipaka. Sasa Mungu atusaidie, kwa sababu nimeshangaa alivyokuwa anasema habari ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Akasema habari za kumkufuru Roho Mtakatifu kwamba huyu Roho Mtakatifu anakufuriwa kwa jinsi gani? Roho Mtakatifu tunamkufuru kwa pale mahali, kwa sababu Roho Mtakatifu hafanyi kazi nje ya damu ya Yesu. Anafanya kazi kwenye damu ya Yesu. Mahali damu ya Yesu iko, tulisema habari ya uhai wa damu ya Yesu ndani yangu. Uhai wa damu ya Yesu ndani yangu ndio uzima ulioko ndani yangu, hata Roho Mtakatifu awe na makao ndani yangu. Maana Roho Mtakatifu hakai mahali palipo mfu. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Hakai mahali palipo mfu, anakaa mahali palipo na uhai, na hakuna uhai isipokuwa damu ya Yesu. Tulijifunza Jumapili tatu nafikiri zimepita, tukajifunza habari ya uhai wa damu wa kibinadamu kama mtu, kwamba uhai wangu mimi ni damu, na pia uhai wangu katika ulimwengu wa damu na nyama ni damu, na uhai wangu katika ulimwengu wa roho ni damu. Uhai wangu katika ulimwengu wa roho ni damu ya Yesu, na uhai wangu katika ulimwengu wa damu na nyama ni damu iliyowekwa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye damu hiyo iliyoko ndani yangu ina cease kufanya kazi baada ya damu ya Yesu kuwa hai ndani yangu. Ndio maana damu ya Yesu ikishakuwa hai ndani yangu, mimi siishi tena katika ufu, naishi katika umilele. Damu ya Yesu ikikaa ndani yangu, ndio maana inaweza ikaondoa magonjwa. Damu yangu haina uwezo, lakini damu ya Yesu sasa inakuwa sasa inafanya kazi, na kwa sababu imeweka uzima ndani yangu, inaweza ikaondoa magonjwa, inaweza ikaondoa A, B, C, D, X, Y, Z ambazo zinamkamata mtu ndani yake, kwa sababu sasa ni damu ya Yesu ambaye imebeba uhai wa kwangu mimi. Uzima wangu unapatikana ndani ya ile damu ya Yesu ambaye iko sasa ndio ina operate na kufanya kazi ndani yangu. Lakini sasa kanisa limekuwa mfu, na ndio maana kila siku kama tunavyosema, tunajua tunakimbia hapa na pale, tunatafuta, hakuna pumziko na hakuna rest, hamna kabisa. Ni kwa sababu huo uhai wa damu ya Yesu umekosekana ndani yangu. Na ndio maana akasema kwamba fundisha kanisa langu nguvu ya damu yangu, kwa sababu wakiweza kuijua nguvu iliyoko ndani ya damu yangu, hawatakuwa kama walivyo na hawatabakia kama walivyo, na hawatateswa tena na shetani. Kwa sababu kitu ambacho kinachofanyika sasa hivi ni kwamba shetani ameweka vitu vinavyoitwa hivi viambatanisho, vitu ambavyo watu sasa ndio wanaovitumia kama msaada wao, ili kwa ajili ya kuweza kusikiliza. Nikueleze, maombi tunatakiwa kuomba, lakini sitakiwi kutegemea maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi tunaomba, lakini sitakiwi kutegemea maombi. Kuna kinachotakiwa kutegemea, ila maombi yangu ni kuwasilisha mambo yangu kwake Mungu, lakini kuna kitu natakiwa nikitegemee kutoka kwake. Kama nitategemea maombi yangu, hakuna mahali nitaenda. Na kanisa leo hii limefundishwa kutegemea maombi wanayoomba, lakini kwa maombi tunayoomba hakuna mahali tunaweza tukaenda kama damu ya Yesu haina uwezo wa kufanya kazi ndani yangu. Maombi ninayoomba haina uwezo wa kufanya kazi kama Kristo Yesu hawezi kufanya kila anachotakiwa kufanya, na Kristo Yesu hawezi kufanya kama damu yake haiko ndani yangu. Roho Mtakatifu hawezi kutenda wala kuhusika katika jambo lolote katika maisha yangu kama haoni damu ya Yesu uhai wako ukiwa ndani yangu. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Ndio maana ikifika wakati ambapo damu ya Yesu inapokuwa imepungua ama haipo ndani ya mtu, mtu huyu akafanyiwa maombi, mtu huyu akasaidika, mtu huyu akapewa kukaa kwenye neno. Ndio maana siku zote huwa anasema hakikisha unakaa kwenye neno. Hakuna kitu kinachoweza kukusimamisha isipokuwa neno, maana neno ndio Kristo, na Kristo hawezi kukaa ndani yako akaacha damu yake nje. Akiwa ndani na damu yake iko ndani. Kwa maana Kristo anapokuwa ndani yangu, damu yake ndio itakayoweza kufanya kazi ndani yangu, na unaanza kuona mtu anaanza kupata uhai, uzima unaanza kuonekana ndani yake. Mtu alikuwa amechoka, mtu alikuwa amechoka. Amechoka kwa sababu gani? Amepigwa na shetani. Amepigwa na shetani kwa sababu gani? Damu yangu haina uwezo wa kuniondolea mimi kwenye mikono ya shetani.
Damu yangu haina uwezo wa kunifanya mimi niweze kuishi na kuweza kujitetea mwenyewe. Lakini wakati ambapo niliporuhusu neno la Kristo likakaa ndani yangu, neno la Kristo likaanza kufanya kazi ndani yangu, damu yake ikaanza kutenda kazi ndani yangu, uhai wake Kristo ndani yangu ukaanza kuonekana, damu yake ikaanza kuleta uzima ndani yangu, na hata kama nilikuwa naonekana ninakufa, naanza kuonekana ninaishi tena. Uzima unaanza kuonekana katika maisha yangu, uhai unaanza kuonekana katika maisha yangu, fahamu zinaanza kurudi katika maisha yangu, kila kitu kilichokuwa kimekufa kinaanza kusimama tena kwa upya na kuanza kuonekana katika maisha yangu, kwa sababu damu ya Yesu inatenda kazi. Shetani mjinga, mjanja na mjinga, amejua na anajua hayo. Ndio kitu alichofanya. Amefanya kanisa la Kristo linamkufuru Roho Mtakatifu kila itwapo leo bila kujua kwamba tunamkufuru. Na Biblia inasema ya kwamba katika Marko sura ile ya 3 anasema hiyo dhambi haisameheki milele. Anasema hiyo dhambi haisameheki milele. Haisameheki milele kwa sababu gani? Kwa kazi ambayo damu ya Yesu ilifanya pale Calvary. Hakuna mtu anayeweza kuifananisha damu ya Yesu na kitambaa. Hakuna anayeweza kufananisha damu ya Yesu na kitu kingine kiwacho chochote. Wewe unayekwenda kuchukua vitu ambavyo unakwenda kutumia, unamkufuru Roho Mtakatifu katika kuvichukua. Unamkufuru Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu, alafu unafikiri kwamba Roho Mtakatifu ndo anafanya kazi. Hafanyi kazi katika vitu hivyo kwa sababu viko nje ya damu ya Yesu. Kuikufuru damu ya Yesu, kuikataa damu ya Yesu, ukachukua kitu ukaweka kwamba ni mbadala, ni kukufuru uweza wa Roho Mtakatifu akiutendaji ndani ya mtu. Na ukimkufuru Roho Mtakatifu hakuna msamaha. Bwana anasema, na situsome. Tumekuwa tunachukulia vitu kiholela, tumekuwa tunachukulia vitu kirahisi. Mimi nimeogopa na kutetemeka na nikatubu. Nikasema kama kuna mahali popote ambapo nimekosea katika eneo hili, hapana, nisamee bure. Marko sura ya 3 nitaanza kusoma mstari wa 19. Biblia inasema nitaanza 19, yes. Huku wacha nianze 13. Anasema akapanda mlimani, akawaita aliyowataka mwenyewe, wakamwendea. Akawaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri, tena wawe na amri ya kutoa pepo. Akawaweka wale thenashara, na Simoni akampa jina la Petro, na Yakobo mwana wa Zebedayo, na Yohana nduguye Yakobo akawapa jina la Boanerges, whatever, maana yake wana wa ngurumo, na Andrea na Filipo na Bartolomeo na Mathayo na Tomaso na Yakobo wa Alfayo na Thadayo na Simoni Mkananayo na Yuda Iskarioti ndiye aliyemsaliti. Kisha akaingia nyumbani, mkutano wakakusanyika tena, hata wao wenyewe wasiweze hata kula mkate. Yaani na maana watu walikuja wakawa wengi, hata nafasi ya kula wakaikosa, kwa sababu watu wameshawasonga tena. Anasema mstari wa 21, jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Huyu anayeambiwa amerukwa na akili ni nani? Ni Yesu. Kwa nini anaambiwa amerukwa na akili? Kwa sababu ya yale wanaoyaona anayafanya. Wakasema amerukwa na akili. Nao waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema ana Beelzebuli, na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo. Mwingine huyu anasema nini? Anatoa pepo kwa mkuu wa pepo. Ana wazimu, alafu anatoa pepo kwa kutumia pepo mkuu, kwa maana shetani. Akawaita akawaambia kwa mfano, awezaje shetani kumtoa shetani? Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Amin nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazokufuru zote, bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele, kwa vile walivyosema ana pepo mchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa unatafuta dhambi ya Roho Mtakatifu, ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni ipi, ukaitambue leo, ni ile iliyoshamiri inayotenda kazi katika kanisa sasa. Sijui kama kuna mtu anaelewa anasema nini. Sio dhambi ya kwenda kutafuta, ni ile ambayo iko sasa wazi, imeanikwa wazi, ambayo watu wanaishi, wanaoitwa nani? Kanisa. Kwa kumkufuru nani? Roho Mtakatifu. Hapa kuna yule ambaye anayepokea. Mimi nikishapokea, damu ya Yesu haina makao tena kwangu. Nikipokea hivi. Sasa nikisema hivyo si mnajua ni nini? Hivyo viambatanisho, maana sasa hivi kuna kila kitu. Uweze hata ukataja. Bwana kutumia vitu vingi. Nikishapokea vile, ina maana hakuna nafasi ya damu ya Yesu kwangu na hakuna nafasi ya Roho Mtakatifu kwangu. Ndio maana hao watu huwezi kuwaona katika sura ya kondoo. Ukiwatafuta wamebeba sura gani, huwezi kuikuta sura ya kondoo, utaikuta sura ya mbuzi. Huwezi kuiona hofu ya Mungu ndani ya watu wa aina hiyo. Huwezi kuiona, maana hofu ya Mungu iko kwa kondoo, lakini haiko kwa mbuzi. Utawakuta wamebeba sura za namna za ajabu, lakini kinywa utakisikia kikisema Bwana asifiwe. Kinywa utasikia kikisema habari za Yesu. Matendo hayawezi kumtukuza Mungu, kwa sababu anayefanya matendo yangu yamtukuze Mungu hayuko ndani yangu na hakai ndani yangu, ambaye ni Roho Mungu. Roho Mungu akikaa ndani yangu, matendo yangu yatamtukuza Mungu. Roho Mungu asipokaa ndani yangu, matendo yangu hayawezi kumtukuza Mungu. Kwa hiyo nitasikika kwa kinywa nikisema Bwana asifiwe, lakini matendo yangu yatakuwa ni shida, ni mabaya. Na ndio haya ambayo tunayoyaona leo. Sasa tunatafuta hiyo dhambi, ndio nilishtuka nikasema ala, kumbe dhambi yenyewe ndio hii iko wazi kabisa na watu wanaitenda kila siku. Sasa nani anaingia mbinguni? Nani anaenda mbinguni kwa sura hii? Mimi nimepokea, wanaopokea ni wengi kuliko wanaotoa. Na sasa hivi ni wengi, ni wengi, ni wengi.